Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi, jambo?
Sijambo, shikamoo boss.
Marhaba.
Kevi. Kevi. Kevi.
Naam.
Njoo.
Nikuelekeza.
Subiri. Kevi. Tunafahamu kama wewe ni babako eh?
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Mama Kevin. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za utokako.
Safi, habari za hapa?
Salama, karibu.
Sure. Kevin.
Baba.
Marhaba.
Kevi.
Jambo mwanangu.
Nenda ndani.
Habari za hapa?
Hapo salama tu, tunamshukuru Mungu.
Huko ni njema sana. Sana, maana semina ya leo ilikuwa ni nzuri. Yaani watu wamebarikiwa vibaya sana mke wangu.
Acha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo watu wamepokea uponyaji, watu leo wameokoka?
Ndiyo, sio kidogo, ni sana, kwa sababu leo tuko tunajifunza katika Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea, lakini nakupa dondoo kidogo tu hapo kwenye mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza unasema hivi: angalieni msifanye wema machoni pa watu ili mtazamwe na wao.
Ni kweli, unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo na ni Mungu mwenye rehema. Kwa hiyo kwa yeyote atakayemtafuta kwa imani, basi lazima atamtendea. Namshukuru Mungu ila kesho leo ni
Usijali. Cha msingi hapo tumuombe Mungu atujalie afya njema na uhai, basi utabarikiwa na kesho utakwenda na wewe. Sasa mama, naona nikaoge alafu ndo turudi labda kupata chakula.
Hamna, mimi nimeshaanza kula chakula.
Nimependa hiyo. Haya.
Ah, haina shida.
Nikapunguza punguza hizi nguo.
Salama za hapa.
Kevi. Bwana Yesu asifiwe mama. Za kutoka hapo. Salama sijui hapa. Karibuni. Karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu. Baba. Samahani. Kuna mtu kaja hapa kanipa mzigo wako akasema nikupatie.
Yeye ni nani?
Hajaniambia jina na hajawahi kufika hapa.
Haya, nipatie. Kevin.
Si katuni jamani.
Kiriku. Ni wa kwangu kweli?
Ndiyo, nami nimeshangaa sana na akaniambia lazima nikufikishie mwenyewe. Kwa na jinsi nami.
Oh Jesus. Haya.
Kobi vipi?
Bwana bomba.
Mizingua mwanangu, nimekusikilizia maskani naona zii mpaka dakika hizi.
Hamna noma.
Mbona mnyonge namna hivi vipi? Vipi mwanangu?
Mtoto naye siku hizi mizinguo kweli yani. Wewe unalala sana mwanangu, wakati issue zinajitokeza kitaa watu tunapiga, tuna fight mambo mengine, afu nashangaa wewe unalala mpaka muda huu ndio leo unashuka bondeni.
Issue gani tena hiyo?
Issue ya kawaida. Nikuta boya mmoja hapo. Gari yake mizima hapo.
Gari toroli lile na wewe. Sasa lile gari lile.
Ah bwana ndio hivyo tena, unajua? Sasa mwenyewe amejichanganya kucheki hivi kwenye dashboard pale Galaxy
Galaxy yenyewe au fake?
Kitu hiki hapa mwanangu, Galaxy.
Ah, hii yenyewe baba.
Umeona eh?
Mzigo wa maana huo.
Jamani eh.
Galaxy hiyo inakuchanganya.
Sikiliza. Huyu hapa huyu katika kiupepa huyu hapa. Huyu mchungaji aliyenisaidia huyu. Huyu washikaji.
Yupi babu?
Huyu hapa. Huyu.
Kaka ya kweli hayo?
Yaani huyu ndio aliyeniokoa katika ile tukio ambayo nimewasimulieni.
Kama ni kweli ndio huyo mchungaji ambaye alikuwa amekusaidia katika yale matatizo.
Hiyo yeye huyu.
Haina neno. Kama alikusaidia mwanangu fresh.
Fresh hamna noma.
Kwa hiyo Haina noma.
poa. Fresh. Bomba bomba. Basi poa. Bomba wanangu.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Nataka niwaambie kitu wapendwa wa Mungu, ni kwamba utakapokuwa na Yesu, utakapokaa na Yesu atakuweka huru, na ukiwa huru utakuwa huru kweli kweli. Nataka kuambia ni kwamba katika maisha ya mwanadamu Lazima umtegemee Mungu. Unaposema umtegemee Mungu, maisha yako yote umwachie yeye, kwa sababu yeye hashindwi na kitu chochote kile katika maisha yako. Haleluya. Hivyo mpendo wa Mungu, hata leo hii nakwambia ukweli katika Mungu ni kwamba kama utakaa kwa Yesu, Yesu atakuweka huru, tena huru kweli kweli. Haleluya. Haleluya, wapendo wa Mungu. Nataka niwaambie kitu wapendo wa Mungu. Hakuna kitu kinashindikana kwa Yesu. Yesu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Karibu kijana. Haleluya.
Asante sana mchungaji. Kwanza mimi nashukuru sana kunipa nafasi hii. Mchungaji, nimekuja mbele ya Mungu kutubu dhambi zangu zote. Nadhani unaikumbuka hii simu. Hii simu ni yako. Hii simu vijana wenzangu waliichukua na wakakuibia. Baada ya kuona katika screen saver nikajua ni wewe. Nimekutafuta mpaka nimekupata. Chukua simu yako. Pili, napenda kukuambia mimi ndio yule ulionisaidia katika tukio moja baya sana. Niliiba, wakataka kunichoma moto, wakataka kuniua, lakini kwa mapenzi ya Mungu ulinisaidia. Ulitumia juhudi zako zote na nguvu alizokupa Mungu ukanisaidia. Lakini lingine, napenda kutoa dukuduku langu, napenda kutoa mizigo yangu yote, na ndio maana nikasema leo nasema yote. Nilifanya tukio moja baya sana katika maisha yangu. Nilibaka mimi, niliiba mimi, naweza kusubutu nasema niliua. Lakini jambo moja ambalo linanisikitisha sana ilikuwa hivi.
Wewe mimi siwezi kukaa na wewe ndani kwa sababu kwanza wewe sio mwanangu. Sawa? Baba yako wewe ni jambazi. Hapa sio nyumbani kwako.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Sehemu ya kwenda mimi sijui unaniambia utaenda wapi. Mimi najua masuala ya kwenda. Kwa hiyo cha msingi wewe kelele, kelele. Kelele nimesema usikii. Hapo yaani sitaki kukuona hata siku hii moja tena kuanzia leo. Haya huko. Ondoka.
Sasa hizi.
Salama tu mama mchungaji, za kwako?
Asante. Samani.
Bila samahani.
Hujanionea Kelvin hapa mtaa?
Kevin?
Eh.
Kiukweli nilikuwa nimelala ndani, lakini watoto niliwakuta hapa nilipokuja, Kevin hakuwepo.
Yaani weze mimi namtafuta kutwa nzima, yaani sielewi hata kaenda wapi.
Labda atakuwa anacheza. Poleni sana.
Ah, asante kwa heri.
Haya, mafanikio mema.
Mchungaji, mwanangu yuko wapi? Sinaongea na wewe, mchungaji mwanangu yuko wapi?
Sasa kama mtoto wako wewe, mimi ananihusu nini?
Sasa mwambie mchungaji, yule mtoto wangu mimi nimemzaa mimi.
Mwanao, sawa? Mimi ananihusu nini? Sio mwanangu.
Mimi sikupenda kufanyiwa vile.
Hata kama ulipenda ukupenda, lakini yule mimi sio kiumbe changu, siwezi kuishi naye humu ndani, ushanielewa?
Taka mtoto.
Aya, simama nikupeleke kwa Shemas Michael, tukupeleke kwa baba.
Mchungaji. Tumemkuta mtoto kalala kwenye mlango wa kanisa. Kumuuliza akasema kwamba kafukuzwa na wazazi wake.
Kweli, lakini mimi sikuwepo nyumbani. Mimi nimeondoka, nimerudi hapa namuuliza mwenzangu mtoto yuko wapi, lakini anashindwa kuniambia. Nilikuwa sijui chochote kile.
Ni kweli mchungaji?
Ni kweli ndio. Mimi huyu sio mtoto wangu, sio damu yangu, hivyo hawezi kukaa hapa.
Pamoja na wewe mchungaji, ugomvi wako wewe na mama mchungaji sio sababu ya kumsumbua mtoto.
Sasa kumbe akae hapa kama nani?
Mkae na wazee wa kanisa. Sawa, mkae na wazee wa kanisa ili swala hili liishe. Lakini sio useme kwamba eti mfanyeje mchungaji.
Mchungaji, kama anavyosema mpendwa Michael, hili swala linatakiwa tukutane na wazee wa kanisa ili mliongee liishe.
Yaani hicho ndo kikubwa, hakuna kingine tena zaidi ya hicho.
Ulikuwa unajiamini nini mpaka kuja kumchukua mke wangu na kwenda kumwingilia kimwili? Wewe ni nani?
Naomba nisamehe mchungaji.
Katika maisha yako. Ndio lijali kushinda. Kama hicho. Wewe ndio lijali kuliko. Wewe ndio lijali. Wewe ndio lijali kushinda mimi. Hata kwa taarifa yako nakwambia tulia nikwambie. Tulia nikwambie. Jinga wewe, nenda kuchinja mwanao. Kabla ya kuchinja mwanao, naanza na wewe.
Sijui mikosi, sijui nini, sijui mdomo wako wewe dadangu.
Mdomo wangu umefanya nini?
Ndiyo. Kuna mtu sijui katokea wapi. Kaja na panga lake ndani mwangu mule, acha nipige mapanga, acha nipige mabapa ya upanga huyo.
Umeona eh? Ndugu yangu, mimi si nilikwambia, lakini nimekwambia mimi nimeanza kuliona jua baba. Na mwanzo uliniambia kabisa, dadangu usifanye kwa kupenda, eh? Nafanya haya mimi mtoto wa kiume natamani na mimi niwe na maisha bora kama mwanangu. Si ndio ulivyoniambia? Lakini ukaniambia nini? Nafanya tu dada, nikifanikiwa tu naacha. Ulitaka Mungu akupe nini? Donda, donda ndugu uguze.
Bwana, ndio maana ile nimekuja hapa. Nimekuja hapa dadangu. Sifanyi tena biashara hiyo, mimi sifanyi tena kazi hiyo mimi dadangu.
Hapo ndo umenigusa. Umekuja kwangu na mimi nakupa yangu. Kakupa gari, kakupa nyumba. Eh? Kuna watu wanafanya kazi maofisini, kuna watu humu matajiri wanaisha kulala kwenye mahoteli makubwa tu ya kifahari ili waonekane na wao mjini wamo. Eh? Lakini hata nyumba hawana. We mdogo wangu, Mungu akakupa. Unataka nini?
Dada acha hayo bwana.
Ndio nishayaacha tena.
Yaache hayo bwana. Sifanyi tena biashara ile. Sifanyi tena kazi ile mie.
Hapo sasa utakuwa rafiki yangu. Na unajua jinsi gani mimi katika ndugu zangu wote wewe ndo roho yangu na wewe ndo rafiki yangu. Nakuombea Mungu akujalie usirudi tena huko ulikokuwa.
Mimi nakuahidi dada yangu. Leo ndio nayaacha. Hayo mambo yote nayaacha mimi leo haya.
Haya bwana, mimi ndo naenda zangu kwenye vikoba ndugu yangu. Haya basi maana tena ukichelewa napiga mafaini. Sio kanisombea maana sina hata cha kuwapa zaidi ya godoro.
Mimi naona hivi mpaka sasa hivi bado mchungaji una yale yale kuto kusamehe, kwa sababu kama tatizo la yule kijana ameshakuja mpaka kanisani, amekuja kutubu, na wewe ni mchungaji na mzee wa kanisa yuko hapo hapo, kwa nini asisamehewe?
Mchungaji, kumbuka yule mtu alikuja mbele ya kanisa na akaomba msamaha na ukamsamehe. Vipi tena leo? Na maana leo na maana bado ulikuwa hujamsamehe?
Hebu mwenyewe angalia ile tatizo lilivyo, eh? Hivi ni kweli unaweza kuishi na mtoto asiyekuwa wa kwako, tena mkeo kazalishwa na mtu mwingine?
Ni kweli kabisa inauma. Kumbuka wewe hakujitakia mchungaji, eh?
Mungu mwenyewe huwa anatusamehe, tunafanya makosa anatusamehe. Sasa sisi kwa tunashindwa kusameheana wenyewe kwa wenyewe, alafu sio ni mchungaji. Kama lile swala limeshatokea basi limepita. Sasa kwa wakati huu sasa hivi inabidi mkae pamoja, wewe na mkeo muelewane. Alafu sasa hapo hapo ulipo mama mchungaji unampa wasiwasi wa kuishi, hana raha, hana lolote. Maana yake nini?
Kumbuka Mungu ameumba kusamehe. Tunatenda mangapi sisi binadamu?
Alafu nafasi yako ni kubwa sana wewe.
Tunatenda mangapi mchungaji? Tunatenda mengi, lakini Mungu anatusamehe. Wewe leo ni kitu gani usichokisamehe? Eh? Hebu muonee huruma mama mchungaji.
Hivi naomba tafadhali swala hili liishie hapo, muelewane.
Hebu naomba usamehe tena kutoka moyoni. Yaani nina furaha sana.
Sasa nachomba kitu kimoja. Isiwe msamaha huo sasa uwe wa hapa tu.
Kweli kutoka moyoni mwangu mimi nimefungua nafsi yangu, nimekubali haya, nimeacha tena, sitomsumbua mke wangu wala sitomuumiza, na namwomba Mungu anijalie niendelee hivyo.
Wow, tuna furaha, tuna furaha sana. Yaani tunafurahi kuona nyumba inaendelea kuwa na amani. Mungu awabariki.
Koni na baba naishi naye humu ndani. Yupi baba yangu? Asa mama, mbona nakuuliza swali na kunalia?
Ainuliwe. Mama Kevin. Vipi? Kevin. Haya, ngoja nani. Mke wangu. Unalia nini sasa lakini? Eh? Yaani mimi nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kusoma neno la usiku. Eh? Hiki ni chumba maalum kwa ajili ya maombi na kusoma neno la Mungu. Unavyolia kwa nini unafanya hivyo? Eh? Tambua hichi ni chumba maalum kwa ajili ya maombi, sio kulia. Haya, hebu nyamaza basi usilie mke wangu, sawa? Nyamaza cha kulia. Kulia sio vizuri. Sawa? Haya, nyamaza.
Mpendwa, jioni ya leo tumekutembelea.
Sawa.
Hatukuja bure. Tumekuja na ujumbe wa Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Fungua na tusome.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Amina.
Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Si unasikia hata neno la Mungu linavyosema kwamba hakuna ambaye amekamilika. Kwa hiyo usiwe na shaka na yale ambayo umeyatenda hapo nyuma. Tusimame na tuombe. Asante Baba kwa ajili ya uwepo wa jioni ya leo. Na asante Baba kwa ajili ya kututia nguvu ili tuweze kumtembelea ndugu yetu na kumtia nguvu katika neno la Mungu. Tunasema asante Baba, usimame na yeye ili aweze kukomaa kiroho na uweze.
Hakuna kinachoharibika kwa kweli. Baba mchungaji. Leo naona kutakuwa na amani sana.
Amina.
Haya, mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Karibuni jioni ya leo. Tukizungumzia jioni ya leo, tunamzungumzia Mungu aliyekuwa juu, tunamzungumzia Mungu aliyekuwa hai, tunamzungumzia yule Mungu aliyeniwezesha mimi katika siku ya leo. Karibuni sana. Ninawakaribisheni katika somo la muhimu kabisa kama ninavyoenda kusoma hapa, lakini nataka nielezee kisa kidogo kilichonikuta katika dunia hii. Mimi nilikuwa mwizi, nilikuwa jambazi, nilikuwa mkabaji na nilikuwa mbakaji, lakini Mungu ameniwezesha siku ya leo. Mungu amenitoa katika yote hayo machafu, ameniweka katika nuru. Basi leo nataka niwasomee somo moja kidogo tu katika Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ninasoma kwa uwezo wa Mungu kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona uokovu wa Mungu kama nilivyouona mimi. Ninasema nakushukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ila nini kilichokupelekea mpaka ukaamua kujiuza vyombo vya usalama?
Ni usalama afande, kwani vitu wanavyofanya watu si vyema hata kidogo.
Je, una ushahidi na kile ulichokuja kutuambia? Maana sisi huwa hatupendi kufanya kazi za kusadikika.
Nina ushahidi afande.
Okay, pia kitu kingine jaribu kuzingatia pale ambapo tutakuhitaji, basi uwe una ushirikiano na vyombo vya usalama kama ulivyofanya sasa.
Sawa sawa, nitaonyesha ushirikiano, kwani hata kama mkihitaji nitawapeleka pale wanapokaa.
Aha. Shamona. Shamona. Tangulia. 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 Tangulia mwenyewe. Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Muwe na furaha, muwe na amani kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Hivyo basi na sisi tupendane kama anavyotupenda sisi. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda kuwa na afya njema hadi hii siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kunikutanisha ninyi na mimi siku ya leo, siku ya ibada takatifu. Ila kikubwa zaidi namshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha mimi kufika katika siku ya leo ili aweze kunipa maneno yake nami niwapatie wapendwa tuweze kwenda sawa na vile Mungu anavyopenda twende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, nadhani msomaji wa somo la leo kasoma vizuri sana na wote tumemwelewa. Tupo hapo? Haleluya. Tumshangilie Yesu kwa vigelegele. Haleluya. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 19 hadi mstari wa 21. Nitalisoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili somo linatufundisha mengi, lakini kikubwa nilichoona hapa, kikubwa ambacho kimetendeka katika somo hili leo, tunajifunza kuhusu hazina. Tunapozungumza kuhusu hazina, nadhani tunaelewana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina ni kama kuhifadhi kitu fulani, sawa eh? Iwe fedha, sawa, iwe mali yoyote ile, lakini kwamba ni akiba. Hivyo basi, akiba ya uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Akiba ya uhai wako sio uhifadhi hapa duniani, kwa sababu hapa duniani unapita tu. Mimi na wewe tunapita. Nyumbani kwetu ni kule kwa Baba mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi Mathayo anasema hivi, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo. Hazina ukiweka kwa shetani atakuacha siku ya mwisho, hatakuwa na wewe. Lakini Yesu mwana wa Mungu siku ya mwisho atakuwepo na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea kusema pale, na wewe huvunja na kuiba. Anamaanisha kwamba shetani hana mpango na wewe kwa siku za mbele. Ana mpango na wewe leo, lakini kesho atakuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea tena, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusipoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo moyo wako nao utakuwako. Haleluya. Tumejifunza kwamba hazina yetu sio kuiweka hapa duniani, bali ni kuiweka kule mbinguni, kwa sababu huko ndo tunakoelekea, sio hapa duniani. Hapa tunapita jamani wapendwa. Haleluya. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana jamaa. Ah, tena. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, somo la leo tunaomba tulizingatie kwa makini sana, kwa sababu Mungu anasema kwamba hazina yako uiweke kule mbinguni. Ukiwekeza duniani, siku ya mwisho hazina yako itaibiwa, itakuwa haipo tena. Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutupa maneno yake, na kisha tuendelee na mambo mengine. Haleluya. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana Mungu wa majeshi, tunasema asante Baba kwa kuwa umetulisha neno lako takatifu. Tunasema asante kwa uwepo wako, tunasema asante kwa nguvu zako na mkono wako wenye nguvu. Tunakuomba Baba, neno lako liendelee kutubariki katika siku ya leo na siku zijazo, kwa uwezo wa jina lako takatifu. Amen. Amen. Amen.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. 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 Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya! Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Wapendwa, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani.
Amen.
Jamani, kuna nini?
Mimi sikujua kama kuna vitu kama kwenye kanisa kama hilo waweza kuwa na majambazi. Sana vitu kama hivi. Yaani mchungaji unakubali kweli kuishi na watu na
Sielewi. Sielewi wapendwa.
Ni hatari sana. Kweli sasa kweli dunia imekwisha. Dunia imekwisha kwa kweli na ndoa vijana wangu.
Basi mradi katiwa nguvuni. Sheria itambana.
Okay, sawa, sio mbaya. Hii ni hatari sana. Ni hatari.
Basi wapendwa, twende kwa amani tu. Twendeni kwa amani.
Amen.
Sawa.